Diamond Platnumz na Wema Sepetu wameivunja vunja internet Jumatatu ya Januari 29 na tena wameliteka tukio lililodhamiriwa la utambulisho wa msanii mpya wa WCB Mbosso lililofanyika jana kwenye hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa mastaa waliohudhuria ni Wema Sepetu ambaye hakutaka kukaa mbali na ex wake Diamond. Ilikuwa ni kama soulmate waliokuwa wamepotezana kwa miaka mingi na kutano lao jipya likaijaza mioyo yao furaha ya kweli. Diamond hakuona aibu kuuzungusha mkono wake kwenye mabega ya Wema Sepetu huku akizishikashika nywele zake. Wema naye lugha ya mwili ilionyesha alitamani mdomo wake na ex wake ikutane, wabadilishane mate live mbele ya walimwengu. Na Wema naye ameitendea haki sekta ya udekaji baada ya Chibudenga kumvuta kifuani kwake. Mashabiki wamepagawa na video hiyo na kuna mjadala mkubwa unaendelea. Maswali ni mengi. Penzi la Diamond na Wema bado lipo? Wapo waliohitimisha lipo kwa kuwa ni kama kikohozi, na video hiyo imedhihirisha kuwa wameshindwa kukificha. Wapo wanaomlaumu Diamond kwamba anawezaje kumkosea heshima kiasi hicho mchumba wake Zari the Boss Lady kwa kujiachia kiasi hicho na ex wake. Wanamind kwamba Mondi amezidi kumchoresha Mama T. Hey, mimi ni mmoja wa fans wako wakubwa. I even attended your concert in London December last year. Hata nikaushika mkono, and dude, you work very hard and unaipenda kazi yako, lakini umezidi na wanawake watakuua, ameandika shabiki mmoja kwenye video hiyo iliyosambaa mtandaoni. Ameongeza, wewe kila siku na skendo za wanawake, ni wewe pekee mwenye hilo dude, kuwa kila mwenye shimo lazima uingize. You disgust me dude, and you don't deserve Zari at all, kwa sababu every day you make her a fool in front of media and people, and she even ends up losing respect. If you are tired of her and you still want her, just leave her because she is a mother of five and had business to take care of. Babies, that includes your babies as well, and you still want her to go around chasing after you. When will you grow up? Sasa nini mnashikana hadharani ndo ili kesho Zari atukanwe, sio? Au ndo furaha yako? She is a strong woman and most of us out here admire her, but she is human. She cries just like most of us when someone you confide in disrespect out in public, and the thing is, it's not the first time. I promise you, those tears she pours behind the closed doors while on her knees praying, they are coming for you. Be aware. Vipi kwako wewe mwana SNS? Una mtazamo gani kwenye hili? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.